Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika, Washington DC. Rais Donald Trump aendelea kusifu mkataba wa biashara uliofikiwa kati ya Marekani, Mexico na Canada. Na idadi ya watu waliokufa katika tetemeko la tsunami Indonesia yavuka 1200. Shukran sana kuungana nasi. Karibu katika Duniani Leo. Studioni ni mimi Mary Mgawe. Maafisa nchini Indonesia wanasema kwamba idadi ya vifo kutokana na tetemeko la ardhi la Ijumaa lililosababisha kimbunga kikubwa kwenye kisiwa cha Sulawesi limeua watu 1234. Idadi ya vifo inatarajiwa kuongezeka huku waokoaji wakiendelea kufukua vifusi vya nyumba zilizoanguka katika mji wa Palu, ikiwemo hoteli ya Roa Roa ambapo watu 50 wanaaminika kufunikwa na vifusi. Taarifa kutoka kundi la uokozi zinasema kuwa uharibifu ni mkubwa na wamekuwa wakisikia sauti za watu katika baadhi ya maeneo, ingawa kufikia jana sauti hizo zilianza kufifia. Hali bado ni hatari katika eneo hili kwa sababu waokozi hawana vifaa vikubwa vya kuondoa vifusi. Zoezi la mazishi ya pamoja kwa wale walioathirika na tetemeko kubwa la ardhi la tsunami lilianza jana katika kisiwa hicho cha Sulawesi, na chama cha Msalaba Mwekundu kutangaza kwamba takriban watu milioni 1.5 wameathirika. Watendaji wa taasisi za kupambana na rushwa kutoka nchi mbalimbali za bara la Afrika wamekutana Arusha, Tanzania, kujadili hatua iliyofikiwa na nchi hizo katika kukabiliana na tatizo la rushwa. George Mkuchika, waziri wa nchi ofisi ya Rais wa Tanzania, amesema hatua zilizochukuliwa na serikali ya Tanzania kukabiliana na rushwa zimeanza kuonyesha mafanikio, ikiwemo kuongezeka ukusanyaji wa mapato. Akiongea wakati wa ufunguzi wa kikao hicho, Waziri Mkuchika ametaja baadhi ya mafanikio hayo ni serikali kuweza kutekeleza baadhi ya miradi na pia kutoa huduma kwa kutumia fedha za ndani, ikiwemo ujenzi wa reli ya kisasa na pia kutoa elimu bure kwa shule za msingi hadi sekondari.
Katika miaka michache iliyopita, biashara ya teksi inayotumia mitandao ya app tofauti imeanza kushika kasi jijini Nairobi. Hata hivyo, app mpya maalum ya wanawake kwa ajili ya kuwahudumia wanawake, Anisa, imeanza kazi jijini Nairobi na hutoa huduma kwa wanawake pekee, madereva wakiwa ni wanawake.
Kumradhi mtazamaji, hiyo iliyocheza hapo awali ilikuwa ni video tofauti kidogo ikielezea kuhusu taarifa za Kenya. Tutairejea hapo baadaye. Ni afueni kwa wanawake jijini Nairobi baada ya mfanyabiashara Mehnaz Sarwar kuanzisha apu mpya ya teksi inayojulikana kama An-Nisa na inaandikisha tu madereva wa kike na pia wateja watakuwa wanawake pekee. Kuanzishwa kwa apu hii kunajiri wakati ambapo wanawake wengi wamekuwa wakinyanyaswa wanapohudumiwa na madereva wa kiume, huku hali ya kiusalama ikizidi kuwa tete hasa katika sekta ya usafiri wa teksi jijini Nairobi. Mbali na kuwa apu hii kuwasaidia wanawake kuwa salama, mwanzilishi anasema pia ni fursa ya wanawake kujiwezesha katika sekta ambapo wengi walidhani ni ya wanaume pekee. Hebu sasa tusikilize hii taarifa ya Ubabdi.
Katika miaka michache iliyopita, biashara ya teksi inayotumia mitandao ya app tofauti imeanza kushika kasi jijini Nairobi. Hata hivyo, app mpya maalum ya wanawake kwa ajili ya kuwahudumia wanawake, Anisa, imeanza kazi jijini Nairobi na hutoa huduma kwa wanawake pekee, madereva wakiwa ni wanawake. Mwanzilishi wa app hii mpya ya Anisa, Mehnaz Sarwar, anasema dhamira yake kuu ya kuanzisha app hii mpya ni kuwawezesha wanawake kujitegemea zaidi katika sekta ambayo wengi ni wanaume na inatoza ada ya 10% ikilinganishwa na huduma zingine.
It to be as low as possible, so we're taking 10%. One of the reason is a lot of the ladies who are working for us are single mothers.
Tunataka iwe ya kiwango cha chini kwa sababu wanawake wengi ambao wanajiunga na Anisa ni wanawake ambao ni wazazi wa kipekee, wanafanya kazi kwa bidii, wanaamka asubuhi na mapema na kurudi jioni.
They're working hard, they get up early morning and they work until late at night. So we didn't want to take advantage of that. We want to give back to them so they know that whatever
Lucy Mdhoni ambaye amekuwa katika biashara ya teksi ya mitandao kwa miaka 2 sasa, Amejiunga na huduma ya teksi ya Anisana. Anasema huduma hii mpya imeleta sifa kwa wanawake kwa kuwa wao pia wanaweza kujitosa katika sekta ambazo wengi hudhani ni ya wanaume.
Imekuwa muda sana hatujakuwa na app yenye inasimamia wanawake peke yake. So saa zile unapata app inasimamia wanawake peke yake, si tuwajivunia. Alafu tena utapata kuna wale wanawake wanapenda kubebwa na wanawake wenzao. So kwa wanaona ni mzuri, cause hata kwetu kazi itakuwa mzuri, cause at least now we wanawake watakuwa na ile chance ya hata kujoin the car business, cause hawatakuwa wanaogopa, cause yenyewe itakuwa ina benefit wanawake peke yake.
Kama njia ya kujiwezesha kama mwanamke, Lucy anasema huduma hii mpya inasaidia kina mama kama yeye ambao ni wazazi wa kipekee pamoja na wanawake wengine ambao ni wajane.
Mimi ni mzazi wa kipekee wa kijana mmoja, 5 years old. So kuwa single mother inabidi tena unajikakamua, unafanya kazi, cause at the end of the day wewe ndio mama na wewe ndio baba kwa hiyo mtoto. Lazima ulipe bills. Kuna bills mingi kwa nyumba zinatakikana, unastahili ulipe nyumba, unastahili ulipe stima, unastahili ulipe maji. Yeah. Kama uko na nani kwa nyumba lazima alipwe. So lazima ukiwa single mom ujikakamue, ufanye kazi kwa bidii.
Lucy ni mmoja wa wanawake waliojisajili katika app mpya ya teksi inayojulikana kama Anisa, kumaanisha kuwa ni taksi ambayo itakuwa inaendeshwa na wanawake na abiria wake watakuwa ni wanawake peke yake. Ni app mpya iliyowasili hapa nchini Kenya na kuzinduliwa mwezi mmoja uliopita, na matumaini ya wanawake wengi ni kuwa wataweza kujitokeza na kujifunza hasa uendeshaji wa magari ili kuwabeba wanawake wenzao, kwani wengi wanaamini wakibebwa na wanawake wako salama zaidi. Hubbah Abdi, Sauti ya Amerika, Nairobi.
Rais wa Marekani Donald Trump ameonya wapiga kura kwamba chama cha Democratic kitafanya vurugu endapo kitashinda uchaguzi na kudhibiti bunge katika uchaguzi wa katikati ya muhula mwezi Novemba. Akizungumza katika mkutano wa kampeni mjini Tennessee Jumatatu usiku, Trump pia ametaja uvumi kuhusu wapinzani wake katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 pamoja na kukosoa uwezo wao wa kuongoza taifa, akiwemo Seneta Elizabeth Warren wa jimbo la Massachusetts na aliyekuwa makamu wa rais wa Marekani Joe Biden. Trump amemtania Biden kwa kusema kwamba angependa kupambana naye. Marekani imekosoa shambulizi la makombora lililotekelezwa na Iran dhidi ya wapiganaji mashariki mwa Syria, ikilitaja kuwa shambulizi la uchokozi lisilozingatia kanuni zilizopo pamoja na lisilo salama. Msemaji wa Pentagon Kamanda Sean Robertson ameiambia Sauti ya Amerika kwamba Iran haikuchukua hatua za kuziarifu nchi nyingine zinazofanya shughuli za kijeshi nchini Syria kabla ya shambulizi lake la Jumatatu. Jeshi la ulinzi la Iran limesema kwamba makombora 6 yalishambuliwa kutoka eneo la kaskazini magharibi mwa mkoa wa Kermanshah kupita juu ya miji iliyo katikati mwa Iraq na kulenga sehemu zilizo mashariki mwa Syria katika mji wa Albu Kamal karibu na mpaka wa Iraq. Colombia imeanzisha mpango mpya unaolenga kufuatilia ongezeko la biashara ya madawa ya kulevya kwa kiwango kidogo, hasa kati ya vijana wenye umri mdogo. Rais Ivan Duque amesaini amri iliyowapa mamlaka maafisa wa polisi kukamata na kuharibu dawa za kulevya zinazopatikana na watu katika sehemu za umma bila kuwafungulia mashtaka watumiaji wa dawa hizo. Watakaopatikana na madawa ya kulevya watatozwa faini ya dola 70. Mahakama ya Colombia kwa kawaida hutoa kiwango cha chini cha faini kwa gramu 20 za bangi, gramu 1 ya cocaine na gramu 2 za methaqualone. Na rais wa Marekani Donald Trump amesema kwamba utawala wake unakaribia kukamilisha utaratibu utakaoharamisha matumizi ya kifaa ambacho kinaweza kuruhusu bunduki kufyatua risasi kwa kasi ambayo inafanana na silaha za automatic. Trump amesema hayo wakati wa sherehe ya kuwakumbuka waathiriwa wa mashambulizi ya risasi ya Las Vegas ya mwaka 2017 yaliyoua watu 58.
Na katika habari nyingine, Rais Donald Trump wa Marekani anaendelea kusifu mkataba mpya wa biashara uliofikiwa miongoni mwa nchi za Marekani, Mexico na Canada, akisema utaongeza nafasi nyingi za kazi katika sekta za kilimo, teknolojia, fedha na utengenezaji bidhaa.
Mkataba huo mpya unachukua nafasi ya mkataba wa zamani baina ya nchi hizo ulijulikana kama NAFTA.
These measures will support many hundreds of thousands of American jobs.
Nchi hizo tatu zilifikia makubaliano ya mkataba huo ambapo Trump anasema ni mkataba wa biashara bora na wa kisasa katika historia ya Marekani.
This is also a historic win for American manufacturers.
Trump anatazamiwa kutia saini mkataba huo mwezi Novemba. Trump anasema mkataba huo utawapa wakulima wa Marekani uwezo mkubwa zaidi katika kuuza nje ngano, bidhaa za nyama ya kuku, mayai na maziwa, na pia kulifanya bara la Amerika Kaskazini kuwa lenye nguvu na utengenezaji bidhaa. Vilevile anasema wafanyakazi wa viwanda vya magari watapata mishahara mikubwa zaidi. Ameongeza kuwa mabadiliko kidogo katika mkataba wa NAFTA kusingewezekana bila kodi ya juu na kwamba ingawa ushuru wa sasa utaipa nguvu Marekani, nchi hiyo haitatumia ushuru huo. Waziri Mkuu wa Canada Justin Trudeau Jumatatu alielezea makubaliano katika mkataba huo mpya akisema kwamba alikuwa na mazungumzo mazuri ya simu na Rais Trump baada ya mkataba huo kutangazwa. Viongozi hao wawili wamekuwa katika mivutano kadhaa tangu Trump aingie madarakani. Na mkurugenzi mtendaji wa shirika la fedha la kimataifa IMF Christine Lagarde amesema Jumatatu kwamba vita vya biashara na ushuru vimeanza kuathiri ukuaji wa uchumi duniani, akitoa wito kwa mataifa kukabiliana na tofauti kwa ushirikiano wa kimataifa na kufanya mageuzi katika kanuni za biashara. Akizungumza mjini Washington kabla ya mkutano wa mwaka wa IMF kuanza na Benki Kuu ya Dunia huko Indonesia wiki ijayo, Lagarde alisema ukuaji ulifikia kiwango chake cha juu mwaka 2011, lakini umezuia kuongezeka zaidi na ni mataifa machache tu sasa yanayoshuhudia ukuaji huo mkubwa.
In July, we projected 3.9% growth both in 2018 and 2019.
Aliongeza kuwa mwezi Julai walibashiri ukuaji kwa asilimia 3.9 kwa wastani, lakini mwelekeo si mzuri kulingana na takwimu zao mpya zitakazotolewa wiki ijayo.
Has since become a little bit less bright, as you will see from a new AfricInvest Green People latest forecast that will be released next week.
Alitoa wito pia kwa viongozi wa dunia kufanya kazi kwa pamoja kurekebisha mfumo wa biashara duniani ili kuhakikisha faida zinawafikia watu wa tabaka zote.
And that is because rhetoric is morphing into a new reality of actual trade barriers. This is not only going
Na mjadala mkali unaendelea nchini Brazil kuhusu azma ya kujenga makumbusho mapya ya taifa nchini humo baada ya yale ya zamani kuungua moto. Makumbusho hayo ya taifa yalipata hasara kubwa, kupoteza karibu vitu vyote ambavyo vilikuwa kwenye maonyesho hayo wakati jengo lake lilipokuwa linaungua. Wataalamu wa kimataifa wamesisitiza kuwa juhudi hizi za ujenzi wa jengo jipya ni vyema zitilie maanani vifaa vilivyopotea hapo awali, vifaa ambavyo haviwezi kurejeshwa, wakati baadhi ya watu nchini Brazil wanahoji kuna uharaka gani wa kulijenga tena kabla ya kufanya tathmini ya kina kuhusu makumbusho hayo. Miongoni mwa vifaa vilivyopotea katika moto inakadiriwa ni vipande milioni 20 ambavyo vilikusanywa, ikiwemo samani na sanaa ambazo zilikuwa na familia ya kifalme, rekodi za lugha za kienyeji, lugha nyingine hivi sasa ambazo hata hazizungumzwi tena, wadudu na vipepeo na wanyama wengine ambao walikusanywa na kuwekwa hapo kwenye makumbusho. Na waziri mdogo wa mambo ya nje wa Marekani kwa masuala ya Afrika, Tibor Nagy, amesema kuna umuhimu wa kuwepo kwa ushindani wa kweli kati ya Marekani na China barani Afrika, ambapo utakuwa katika misingi ya haki na uwazi. Aliyasema hayo katika mahojiano maalumu na Sauti ya Amerika alipoulizwa kama kuna ushindani wa uwekezaji uchumi wa kijeshi kati ya mataifa hayo mawili barani Afrika.
I wouldn't call it a race for primacy because I think
Siwezi kusema ni mashindano ya nani anataka kuwa na ushawishi mkubwa barani Afrika, kwa sababu Marekani kwa jumla inakubali kwamba kama kuna ushindani wa wazi, wacha yule ambaye ni hodari ashinde, iwe ni ushindani wa mawazo au ushindani wa biashara au kitu chochote kile, lakini ushindani uwe wa haki, unafanyika katika uwanja ambao hakuna upendeleo wa aina yoyote. Harakati za kibiashara ziwe wazi kabisa, kusiwepo na usiri wowote.
Unatazama Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika.
Unaendelea kutazama Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika. Mataifa matano ya Amerika Kusini, Argentina, Colombia, Chile, Peru na Paraguay pamoja na Canada wameendelea kuisihi mahakama ya kimataifa ya uhalifu kufikiria kuwafungulia mashtaka maafisa wakuu wa Venezuela wanaoshukiwa kuhusika na ukiukwaji wa haki za binadamu. Wiki iliyopita akizungumza kwenye kikao cha Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa, Rais wa Chile Sebastian Pinera alilaumu serikali ya Venezuela chini ya uongozi wa Rais Nicolas Maduro kwa matatizo yaliyopo. Harrison Kamau anatuarifu zaidi.
Mataifa matano ya Amerika Kusini, Argentina, Colombia, Chile, Peru na Paraguay pamoja na Canada wamesihi mahakama ya kimataifa ya uhalifu kufikiria kuwafungulia mashtaka maafisa wakuu wa Venezuela wanaoshukiwa kuhusika na ukiukaji mkubwa wa haki za binadamu. Wiki iliyopita akizungumza kwenye kikao cha Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa, Rais wa Chile Sebastian Pinera alilaumu serikali ya Venezuela chini ya uongozi wa Rais Nicolas Maduro kwa matatizo yaliyopo.
Desgraciadamente hoy Venezuela está gobernada.
Venezuela inaongozwa na utawala usioheshimu misingi ya uhuru, demokrasia au haki za binadamu. Ni jamii iliyojikuta imo kwenye mzozo wa kisiasa, kiuchumi na kibinadamu.
Maduro awali hakutarajiwa kuhudhuria mkutano wa New York. Alihudhuria kikao hicho na kukanusha kuwa nchi yake haiko kwenye mzozo, huku akilaumu Marekani pamoja na vyombo vya habari vya kimataifa kwa kueneza habari za kuhalalisha taifa lake kuingiliwa kati. Maduro alisema kuwa nchi yake iko wazi kwa Baraza la Haki za Binadamu la Umoja wa Mataifa kutembelea nchi yake na kusema pia yuko tayari kufanya mazungumzo ya wazi na Rais wa Marekani Donald Trump kama mkutano huu utapangwa.
Y creo que sería para bien.
Ninaamini itakuwa vizuri sana. Nina uhakika kama Donald Trump na mimi tutakutana uso kwa uso itakuwa bora zaidi. Mimi niko tayari.
Wakati wa mkutano na Rais wa Chile Sebastian Pinera uliofanyika White House siku ya Ijumaa, Trump aliulizwa kuhusu uwezekano wa kukutana na Maduro.
We'll see what happens. I know he wants to meet with us. We'll see what happens.
Tutaangalia kitakachotokea. Najua kuwa anataka kukutana nasi. Venezuela imeharibika na inahitaji kusafishwa na watu wake kuhudumiwa.
Itabaki kuonekana iwapo mahakama ya kimataifa ya jinai ICC itawafungulia viongozi wa Venezuela mashtaka kutokana na mzozo wa kisiasa na kiuchumi unaoendelea kushuhudiwa nchini humo. Harrison Kamau, VOA, Washington DC.
Kwa miongo mingi mgahawa uitwao Salt Lick umekuwa kivutio kikubwa cha utalii nchini Kenya na ni hata kupokea tuzo kwa kuwa kwa miongo mingi migahawa iliyopigwa picha zaidi duniani. Mgahawa huu una muundo wake wa kipekee uliotokana na historia ya vita vya kwanza vya dunia katika eneo hilo la Afrika Mashariki. Ripota wetu Salma Mohamed amezuru mgahawa huo uliopo eneo la milima ya Taita katika mbuga maarufu ya Tsavo West. Tusikilize taarifa yake.
Moja ya vivutio vikubwa vya utalii duniani ni mkahawa huu wa Salt Lick, eneo la milima ya Taita karibu sana na pwani ya Kenya. Tunapowasili hapa, tunakutana na mandhari ya kipekee. Kwanza ni ubunifu wa ujenzi wa mkahawa huu katikati ya mbuga ya wanyama ya Taita Hills Sanctuary. Kando ya mgahawa huu ni kidimbwi cha maji, na hapa ndipo wanyama pori kama vile ndovu, nyati, pundamilia na hata simba huzuru kunywa maji yake. Hatua hii huwapa fursa wageni kuwatizama wanyama hawa kwa karibu zaidi, na miongoni mwao ni watalii kutoka mataifa mbalimbali.
It's been amazing, yeah. Everything's been very interesting and we've seen a lot of animals, so that was great as well.
Tumefurahishwa sana. Tumeona wanyama wengi. Tulichagua hoteli hii kutokana na kidimbwi hicho kuwaona wanyama kwa karibu.
We chose it because it was up on stilts.
Wanyama pori wakiwepo wanyama wadogo kama nyani na ndege wa angani hupendezwa sana na sehemu hii, hususan rutuba yake iliyo ladha ya chumvi, chimbuko la jina la mkahawa huu Salt Lick. Hapa wanatumia muda mwingi kunywa maji katika kidimbwi hiki ambacho huwepo kwa msimu. Kazi kubwa hapa ni kuhakikisha sehemu hii inakuwa na maji wakati wote, hata wakati wa kiangazi. Eneo la vilima ya Taita ni makao ya wanyamapori wengi na hutoa fursa kwa ziara za mbugani nyakati za mchana na usiku. Na haswa jua linapochomoza, wanyama nao huanza pilkapilka za siku.
Shida kubwa kabisa ni ile mito iliyokauka. At the moment, the rough estimate ni kwamba Tsavo imepoteza 80% of its streams. Na kwa hivyo tukiendelea kwa rate hiyo kuonyesha kwenye miaka ingine 10 hawa wanyama watawapoteza, lakini si wanyama tu, hawa wananchi watashindwa kuishi. Activities za wananchi ndio zina kwa ukubwa sana zinaharibia Mazingira, na ndio maana ukiangalia pahali ambako kunakuwa na community interference, management inakuwa poor ya ile ecosystem, alafu nakuta kwamba mazingira yanasambaratika kwa haraka sana.
Hii ni hoteli ya Sarova Salt Lake Lodge. Ni miongoni mwa hoteli zilizopigwa picha nyingi zaidi duniani. Kuna vidimbwi vya maji, kuna mchanga wa chumvi unaovutia wanyamapori. Watalii hufika katika sehemu hii kupata fursa ya kuona wanyamapori karibu sana. Salma Mohamed, VOA Mombasa.
Unaendelea kutazama Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika. Kenneth Bwire anatuletea habari zaidi za ulimwengu.
Korea Kaskazini imesema kwamba haitaacha mpango wake wa kutengeneza silaha za nyuklia kwa kubadilisha na tangazo rasmi la kumaliza vita vya Korea. Katika taarifa yake kupitia shirika la habari la Korea Kaskazini inasema kwamba makubaliano rasmi ya amani yanaweza kuwa fursa nzuri ya majadiliano yatakayoifanya Korea Kaskazini kuacha kutengeneza silaha za nyuklia. Wazo la kusaini makubaliano rasmi ya amani limeangaziwa sana wakati wa mkutano wa hivi karibuni kati ya Pyongyang, Seoul na Washington wenye lengo la kumaliza uwepo wa silaha za nyuklia katika peninsula ya Korea. Aliyekuwa kiongozi wa chama cha kikomunisti nchini Vietnam, Do Moi, ameaga dunia akiwa na umri wa miaka 101. Serikali imetangaza kwamba Moi ameaga dunia Jumatatu usiku wakati akipatiwa matibabu katika hospitali ya kijeshi baada ya kuugua kwa muda mrefu. Moi hajaonekana hadharani katika siku za karibuni na anatarajiwa kufanyiwa mazishi ya kitaifa. Na mwanamuziki maarufu nchini Ufaransa Charles Aznavour aliyesema wiki iliyopita kwamba alitaka afe akiwa kwenye jukwaa akitumbuiza wafuasi wake ameaga dunia akiwa na umri wa miaka 94. Msemaji wake ameliambia shirika la habari la AFP kwamba Aznavour ambaye amerejea nyumbani kutoka kwenye ziara ya muziki nchini Japan ameaga dunia akiwa nyumbani kwake Alipils, kusini mashariki mwa Ufaransa. Mtumbuizaji wa siku nyingi nchini Ufaransa Alain Delon amesema kwamba rafiki yake ameaga dunia akiwa usingizini. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron ameongoza taifa katika kuomboleza kifo cha gwiji huyo wa muziki akisema ni mtu aliyekuwa na kipaji cha kipekee, huku waziri mkuu wa Armenia Nikol Pashinyan akimtaja kuwa shujaa wa taifa.
Naam, na leo katika makala ya afya tuanze kwa kuangalia taarifa zilizoandaliwa na mwenzangu Hadija Riami.
Naam, leo katika afya tuanzie na maelezo ya Umoja Mataifa yaliyotolewa katika mkutano hivi karibuni wa Baraza Kuu la umoja huo, ambapo taasisi hiyo ya dunia imezungumzia ugonjwa wa kifua kikuu ambao bado unaendelea kuwa ni tatizo katika nchi nyingi, na umesema kwamba unachochewa zaidi na umaskini, ukosefu wa usawa, uhamiaji na mizozo mingine. Mwaka jana TB iliua zaidi ya watu milioni 1.3 wakiwemo wanawake, wanaume na watoto. Wataalamu wanasema nchi hazitoi fedha za kutosha katika juhudi za kudhibiti TB. Umoja wa Mataifa umesema kuwa wanahitaji zaidi ya dola bilioni 13 kwa mwaka ili kuweza kudhibiti ugonjwa huu. Na mtaalamu wa magonjwa ya kina mama nchini DRC Denis Mukwege ni miongoni mwa wataalamu walioteuliwa kuwania tuzo ya Nobel ya amani ya mwaka huu wa 2018 kutokana na kazi yake ya kuwasaidia waathirika wa ubakaji nchini DRC. Mukwege ni mwanzilishi wa hospitali ya Panzi mjini Bukavu, ni mji mkuu huu wa Kivu Kusini nchini humo, na inatoa matibabu ya kimwili na kisaikolojia kwa baadhi ya mamia ya wanawake ambao wanabakwa kila mwaka katika eneo hilo. Wanasayansi wamefanikiwa kubuni njia mwafaka ya kutokomeza mbu ambao wanasababisha ugonjwa wa malaria kwa kutumia aina mpya ya kijenetiki ambayo inajulikana kama gene drive, ili kuwaingilia kati mbu wanawake waache kuzaliana na kusababisha jamii nzima ya mbu kufariki. Wanasayansi wana matumaini kwa mbinu hii inaweza kuhamishwa kutoka kwenye maabara ambako ndiko inafanywa majaribio hivi sasa na kuingia katika maeneo halisi ambako mbu wanachangia kwa kiasi kikubwa sana kusababisha magonjwa kama malaria.
Naam, na kufuatilia zaidi kuhusu masuala haya ya afya niko hapa na Hadija Riami kutoka chumba chetu cha habari. Hadija, umetueleza kuhusu utafiti unaofanyika kuhusiana na malaria. Lakini sasa kwa mujibu wa utafiti huu, ni lini utafanyika nje ya maabara?
Nje ya maabara wamezungumzia kwamba utafiti huu kwanza ufanyike kwenye sehemu ya maabara ambayo ni ndogo, na wamezungumzia kwamba mwisho wa mwaka huu sasa itakwenda kwenye sehemu kubwa ya maabara, na hiyo sehemu kubwa imewekewa hali ya hewa kama ya tropiki, hali ya hewa joto joto ambayo ni nzuri sana kwa mbu kuzaliana. Kwa hiyo baada ya hapo ndipo watatoa kuwapeleka hawa mbu ambao wanajulikana kama gene drive au intersex kwenda nje, na hii itachukua kati ya miaka 5 mpaka 10, lakini wana matarajio kwamba ikifika mwaka 2023 wataweza kuchukua mbu kiasi hawa wa gene drive na kuwapeleka nje. Sasa kinachofanyika hapa sasa hivi ni kuhakikisha kwamba mbu hawa, je, wako katika eneo salama? Je, wana nguvu? Je, uwezo wao wa kupambana na malaria ni mkubwa? Kwa sababu na pia na kuangalia, je, mbu hao watakapokwenda huko nje wasije wakafika huko badala ya kuzuia malaria tu wakaenda wakaua wadudu wengine ambao wanasema wadudu ni chakula kikuu cha ndege, cha vyura na baadhi ya wanyama. Kwa hiyo wanajaribu kufanya hivyo kuhakikisha kwamba wasiende huko.
Nchi zilizo chini ya jangwa la Sahara, Hadija, tunafahamu kwamba zinakabiliwa sana na malaria. Kuna mkakati gani ambao umewekwa ili kukabiliana na changamoto hizi?
Mkakati ambao umewekwa sasa hivi ni kwamba kwanza wafanyie majaribio haya, na wamezungumzia lengo kuu ni kwa ajili ya nchi za Afrika zilizoko chini ya jangwa la Sahara, kwa sababu wanasema mataifa tajiri hakuna tena tatizo la malaria. Tatizo kubwa la malaria liko barani Afrika. Lakini pia wakati huo huo nchi za Afrika Mashariki na Kati zinasema mpaka sasa hivi bado zinaendelea na njia mbili kuu za kupambana na malaria. Moja, kunyunyizia dawa ndani ya majumba na sehemu ambazo zenye maji maji, na pili, kutoa vyandarua ambavyo vina dawa. Kwa hiyo hii wanasema imesaidia sana. Kwa mfano Tanzania wanasema mwaka 2016 walikuwa na karibu asilimia 14.5 ya maambukizo ya malaria, lakini mwaka jana maambukizo haya yamepungua kwa nusu, yamefikia asilimia 7.3. Na Kenya hali kadhalika wanasema ni hivyo hivyo. Kwa hiyo wanachofanya sasa hivi ni kujaribu kuhakikisha kwanza wanaotengeneza hawa gene drive, watakapokuwa tayari majaribio yatafanyika barani Afrika.
Basi ni kushukuru sana Hadija kwa mchango wako huo, na tutaendelea kuwa pamoja nawe katika kufuatilia masuala haya na hasa katika utafiti huu wa malaria. Basi mimi hapa studio naitwa Mary Mgawe, kwa niaba ya wenzangu wote na kutakia usiku mwema.
Tuzo za Hapa hapa Zulia Jekundu la VOA.